Mambo vipi na karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani. Huu ni wakati mwingine tena tunakutana nawe katika Ubalozini Leo. Naitwa Mohamed Mvumbagu na leo tuko na wafanyakazi wa kujitolea wa Kimarekani maalum ama maarufu kama Peace Corps Volunteers. Karibu. Naam, kama nilivyokujuza kwamba leo tuko na wafanyakazi wa kujitolea tukiwa tunazungumza moja kwa moja na wafanyakazi hawa hapa katika studio zetu tukizungumzia kazi za Peace Corps hususan nchini Tanzania. Tuko na Mark Rios lakini pia tuko na Annie, jina lake la mwisho anaweza kulimalizia mwenyewe. Yeah, karibuni sana katika studio zetu.
Asante.
Asante.
Na watakuwa wanazungumza Kiswahili fasaha sana. Kiswahili chako unaweza ukakirate vipi kutoka kwenye moja? Unaweza ukakiwekea alama ipi kutoka kwenye 1 mpaka 10? Ikiwa 1 ni kuweza sana na 10 kutoweza kabisa.
Katikati.
Katikati.
Na hata mimi nitasema kama 6.5.
6.5. Let's say 7. Tuseme 7.
Ah, sawa.
Sawa.
Saba.
Ama 10 mpaka mwisho wa kipindi.
Yeah, labda.
Okay. Hebu niambie Ana, wewe wasifu wako kifupi ni upi?
Nilifanya kazi Marekani kwa hospitalini na nilikuja hapa Tanzania, niliishi kijijini, nilifanya kazi kama mwalimu wa afya. Yeah.
Ni kijiji gani ambacho ulifanya kazi?
Nilifanya kazi kijijini kimoja inaitwa, ni karibu na Mafinga.
Aha.
Yeah, Iringa.
Na ulifanya kwa muda gani kule?
Nilikaa pale kwa miaka 2.
Na sasa hivi unafanya kitu gani?
Sasa hivi nipo Dar es Salaam, nafanya kazi ofisini ya Jhpiego, karibu na Makumbusho.
Ambapo mnafanya kazi gani hasa?
Tunatoa huduma tofauti tofauti. Yeah. Ninafanya kazi ya mradi ya AIDS Free. Yeah.
Aha, kuweza kutokomeza ukimwi.
Yeah, ndio, yeah.
VVU na ukimwi.
Wanatoa huduma za tohara.
Sawa sawa. Na kwako Mark, labda wasifu wako kwa kifupi ukoje?
Ndio. Sawa sawa. Well, jina langu ni Mark Rayos. Sasa ninakaa Dar es Salaam. Mimi ni kiongozi wa mavolunteer wa usawa na miradi midogo. Nilikaa Iringa kwa miaka 2, nilikuwa volunteer wa kilimo. Ndio. Well,
Na labda kwa nini ulivutiwa kuja Tanzania? Kuja kufanya kazi za kujitolea?
aha. Like watu wa jamii wanapata elimu, kuboresha maisha zake. Ndio. Na sasa ninasaidia na mafunzo, kusaidia mavolunteer na watu wa vijijini.
Nikirudi kwako Anne, unasema wanakuita Annie ama Ana kwa kule kwetu.
Yeah, ni ngumu kidogo kusema any kwa Kiswahili, like kwa watu
Annie. Ana.
wanaongea Kiswahili labda kigumu kidogo kusema any, labda wanasema any au Ana, Anita.
Lakini kwa Marco ni wengine wanasema Maki.
Ndio, Maki.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa.
Ndio.
Okay, tukirudi kwako Annie ama Ana.
Yeah.
Kwa nini kujitolea?
Nimekuja hapa Tanzania kwa sababu kwanza nilitaka kuishi Afrika au Tanzania na nilitaka kuongeza nini experience kwa kuishi kijijini na kufanya kazi na watu wa Tanzania, kusoma Kiswahili, nini nini. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa una muda gani nchini Tanzania?
Sasa miaka 3.5.
Na labda malengo yako ni yapi baada ya kutoka Tanzania?
Baada ya kutoka Tanzania, nataka kurudi shuleni kusoma nursing, kuwa na muuguzi.
Maki, nikirudi kwako, jamii ambayo unafanya nayo kazi inakuchukuliaje kwa jumla?
Kwa mimi? Kama kwani nitapata experience na ninataka kujisikia kama watu wa kawaida wa Tanzania. Ndio, na kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu nilipokwenda shule ya sekondari, nilianza kujitolea kwenye jamii yangu mpaka chuo kikuu, na baada ya kufanya kazi ofisi yangu Marekani, nilitaka kuendelea kujitolea kwa sababu mwalimu wa biolojia wangu alifanya Peace Corps pia, halafu baada ya kuchoka ofisi ya Marekani nilitaka kufuata kazi yake. Kwa hiyo niliomba Peace Corps kufanya kazi Tanzania.
Labda tukiangalia, tukirudi kwa jamii ambayo ulikuwa unafanyia kazi kabla hujaja Dar es Salaam, kule kijijini, walikuwa ni watu ambao wanakupatia support katika kazi zako ambazo ulikuwa unafanya, na labda ulikuwa unafanya nao shughuli zipi hasa?
Aha. Ndio. So nilifanya miradi ya mradi wa nyuki. Kwa hiyo baada ya kuvuna, watu wa kikundi changu wataweza kuuza asali. Ndio, na nili andaa miradi ingine kutoa elimu tena kwa afya na VVU, kwa sababu VVU kuna asilimia juu sana mkoa wangu, na tulifundisha kuhusu kilimo hai pia, kupunguza kutumia kemikali kwenye
Kilimo.
shamba, ndio.
Okay. Tukipumzika kuzungumza masuala magumu magumu kidogo, tuzungumze masuala ya rahisi. Labda mbali na kufanya kazi, mnapendelea kufanya vitu gani katika muda wenu wa ziada? Hobby zenu ni zipi? Tukianza na Anna.
Samahani, sema tena?
Katika muda wako wa ziada, your spare time, ni kitu gani ambacho unapendelea kuweza kufanya zaidi?
Napenda sana kutembea tembea tu, kwenda sokoni na kuongea na watu, kutembelea marafiki zangu, yeah. Na kusafiri, napenda sana kusafiri, like, sehemu mbalimbali hapa Tanzania. Yeah.
Na kwako Mark?
Kwa sasa ninapenda kufanya mazoezi, ninapenda kwenda gym, ninapenda kukimbia na kutoa mafuta kidogo kwa sababu baada ya kukaa kijijini nili nepa sana kwa sababu nilikula ugali nyingi sana.
Ulinenepa. Kwa kama umeongeza starch nyingi sana mwilini.
Yeah,
Ndio, kwa sasa ninataka
Okay.
viazi, yeah. Sana.
ndio, kutoa mafuta na uzito kidogo.
Sawa, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka kwamba hii ni Ubalozini Leo, nami ni Mohamed Mvumbagu, niko pamoja na Eni pamoja na Mark hapa studio, ambao wao ni wafanyakazi wa kujitolea kutoka katika shirika la Peace Corps. Wao ni wafanyakazi wa kujitolea wa Kimarekani kutoka katika shirika la Peace Corps. Lakini vile vile pia kwa kukumbusha ni kwamba Mark yeye ni mtaalamu wa masuala ya mawasiliano, amesomea masuala ya mawasiliano na jiografia ya mazingira. Lakini vile vile pia Eni yeye ni amesomea masuala ya afya na anatarajia kwenda kuendelea zaidi katika masomo akitoka hapa Tanzania kwenda kuweza kufikia level ya kuwa muuguzi wa afya, sivyo?
Ndio.
Na labda katika jamii za Kitanzania ni changamoto gani ambazo mlikutana nazo katika kufanya kazi? Moja, japo changamoto moja tu.
Moja.
Mimi binafsi nilivyokuwa nafanya kazi ya kujitolea, na mimi pia nilifanya kazi ya kujitolea, nilikutana na changamoto moja kubwa sana, kwa sababu nilifanya nje ya Tanzania, katika moja ya nchi zingine za Afrika. Mimi pia nilikuwa naitwa mzungu. Kwa kila nikienda sehemu naitwa mzungu, na hata bei pia zikawa ni bei za kila kitu chenye bei rahisi ikawa imepandishwa bei kwa bei ya wazungu. Changamoto gani mlikutana nazo?
Like, kwa mimi tu au okay. Ni kigumu kusema, labda yeah,
Tuanze na Mark.
Okay, sawa sawa sawa.
samahani.
Well, ninafikiri watu wa Tanzania mara kwa mara hawajui kwamba Marekani kuna watu aina zote. Ndio, kwa sababu kama watu wananiona wanafikiri
Unatoka katika bara la Asia.
ndio.
Yeah.
Okay, oh, mimi ni Filipino, lakini watu wananiuliza, wewe ni Mexico au Mwarabu au like Mhindi au Mchina au Mkorea, hata Mtaliano pia. Lakini kila mara ninawaambia kabila langu ni Mfilipino, lakini taifa langu ni Marekani. And na kuna wa Tanzania na wa Asia na kila sehemu watu wanakaa Marekani aina zote. Ndio.
Okay, kama unataka kuweza kuuliza swali lolote lile katika kipindi hiki, kumbuka kwamba unaweza ukaweza kuweka swali lako katika sehemu ya comment hapo chini, na si pia tutaweza kusoma moja kwa moja na litaweza kujibiwa na Eni pamoja na Mark hapa studio. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Ubalozini Leo, nami ni Mohamed Vumbagu, na leo tunazungumzia masuala ya fursa za kujitolea kwa wafanyakazi wa Kimarekani wanaofanya kazi nchini Tanzania maarufu kama Peace Corps Volunteer. Tunapata mapumziko mafupi, alafu tukirudi tutaendelea tena. Kama utakuwa na maswali, tutaendelea na maswali yako ambayo utakuwa umeuliza.
Asante.
Karibu katika dakika 10 zilizobaki za Ubalozini Leo. Naitwa Mohamed Mvumbagu, niko na Eni pamoja na Mark hapa studio, ambao wao ni wafanyakazi wa kujitolea moja kwa moja kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani, tukiwa tunazungumzia masuala ya fursa za kujitolea kwa wafanyakazi wa Kimarekani maarufu kama Peace Corps. Kuna baadhi ya maoni ambayo yameanza kuingia, lakini asante sana kwa Ain Hamza kwa kuweza kuwa nasi popote pale ulipo, lakini pia Catherine Sue, tumepata jumbe yako vizuri kabisa kabisa. Kabla tujasoma maoni ya watazamaji na kuweza kusoma maswali yao, labda kuna story gani ambayo ni ya kuchekesha mnaweza mkatupatia ambayo kwa kipindi mkifanya kazi Tanzania katika jamii yako iliweza kukukuta? Tukianza na
Kuna nyingi sana.
moja kubwa.
Lakini moja nakumbuka vizuri nilitaka kusema mvua inanyesha, lakini nilisema mvua inanionyesha, na wengi walicheka sana sana sana.
Unajua maana kunyonyesha?
Yeah.
Ah, ulikuwa hujafahamu kabla. Na Eni, na Mark?
Ndio. Mara moja nilitaka kufanya mazoezi mlimani, kwa hiyo Nilichagua kutoka njia, halafu rafiki yangu na mimi tulipotea sana, tulihitaji kupita mto wa Ruaha kama mara tano. Then baada ya kuona njia, tumeloa, tumefunikwa kwa udongo na vumbi na ya nyasi, then tulihitaji kuoga kwa sababu tulijichafuka sana.
Kwa hiyo mlikuwa mmechafuka baada ya kupotea na kuloa na maji na matope na vumbi na kila kitu.
Ndio, porini.
Na mlikuwa mnaelekea wapi? Bila shaka haikuwa katika job interview.
Aha.
Okay. Sawa. Tukirudi kwa upande wa maoni na maswali yako ambayo umeuliza, anaitwa Samina Sasha anasema hello from Tanga. Habari Amina. Habari Samina. Na katika comment nyingine ambayo imeingia ni Catherine Msue. Okay. Catherine Msue anasema I'm a Swahili teacher. Which step should I follow to work with Peace Corps as a teacher? Thanks. Labda ni swali lake inamaanisha kwamba kwa Kiswahili, kwa wale kwa faida ambao wanazungumza Kiswahili, ni kwamba yeye ni mwalimu wa Kiswahili, lakini ni hatua zipi za kufuata ili aweze kufanya kazi na Peace Corps kama mwalimu?
Yeah.
Mnaweza mkajibia swali hilo?
Sawa. Kama wewe ni mwalimu wa shule sekondari, unaweza kutuma message kwenye Facebook ya Peace Corps Tanzania, then halafu tutawasiliana na kufanya kazi pamoja na mwalimu wa elimu. Na pia kama unataka kufundisha Kiswahili kwa mavolunteer, unaweza kutuma message kwenye Peace Corps Tanzania Facebook pia, then halafu tutawasiliana.
Ya, lakini Catherine Msuya hajasema anatokea wapi, na ingekuwa ni vizuri zaidi kuweza kumuunganisha ikibidi na wafanyakazi wa Peace Corps ambao wanafanya kazi katika maeneo hayo. Ingekuwa ni rahisi zaidi kwa atakapoandika ujumbe wake aweze kuonyesha kwamba anafanya kazi kutokea sehemu gani. Na katika swali lingine ama comment nyingine ambayo imeingia, okay, turudi katika comment baada ya muda mfupi. Tukirudi tena kwa upande wako Eni, hebu niambie, ni kitu gani ambacho umekigundua katika jamii ya Kitanzania pale ulipokuwa unafanya kazi na jamii?
Nini?
Kugundua. What have you discovered from Tanzanian people?
Kundundua. Yeah. Ni watu wazuri sana. Nawapenda sana. Wananikaribishwa like, vizuri sana. Wana kama wanakula, wanakaribisha.
Kukaribisha.
Yeah, ndio. Like kila like siku au kila like every time they eat and every like wana how do you say share? What?
Wanachangia,
Yes, yeah, ndio sana.
share ni kuchangia ama yeah.
Yeah, ndio sana.
Na kwako Mark pia?
Sawa. Niliona baada ya kukaa Tanzania kwa miaka 2.5, utamaduni wenu ni mzuri sana. Kila nyumba kwamba ninaingia, watu anajaribu kunilisha. Na pia wanapenda kupiga story na mimi na maisha ya kijijini ni kazi ya moyo, like kutengeneza matofali au kila kitu mbali.
Ni kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwa jamii ya Kitanzania ambacho utakichukua kukipeleka Marekani?
Well,
Any?
Labda, yeah, labda kutunza watoto, like wanatunza watoto vizuri sana, like wanabeba like wakati wote, nadhani ni nzuri sana.
Bila shaka hautatamani kuweza kupata mtoto kwenda naye Marekani kutokea hapa. Haya.
Okay, na kitu kimoja ambacho kipo ni kwamba kuna comment moja kabla tujaweza kuendelea.
Labda.
Anasema anaitwa Patrick Achelus. Sasa Mwalimu Patrick Achelus, nipo Bukoba. Mbona mkoa wa Kagera hatupo kwenye mpango huu? Bila shaka Patrick, kuna wafanyakazi wa kuvolunteer ama wa kujitolea ambao wapo katika eneo ya Kagera, lakini labda hawapo jirani na wewe. Kwa hiyo cha kufanya, unaweza ukaandika maoni yako ama swali lako katika ukurasa wa Facebook wa Peace Corps, ukiuliza pale walipo, nawe utaweza kuunganishwa nao ama kuwasiliana nao moja kwa moja hapo Kagera Bukoba.
Why is there no volunteers in Kagera?
Asante sana Patrick. Na vile vile tukiangalia kitu kingine cha msingi sana, vijana wengi sasa hivi wanakuwa wanatoka chuoni, wanataka kwenda kufanya kazi, kuajiriwa, alafu wanaambiwa labda tunataka ujuzi ama uzoefu wa miaka 2 ama 3. Volunteering nadhani ni nafasi nzuri sana kuweza kupata experience hiyo. Mnadhani hivyo nanyi pia?
Yeah.
Labda ni kwa nini mnataka kushawishi watu wengine waweze kufanya volunteering? Kwa nini mnaweza kushawishi watu wengine waweze kufanya kazi za kujitolea? Sababu moja ambayo nadhani mtu akifanya kazi za kujitolea anaweza akaipata.
So, yeah.
It's
Nizungumze kwa Kiingereza?
yeah, like unasema wanapata nini kama wanajitolea au nini?
Okay. Faida, mnafahamu maana ya faida?
Faida, yeah, benefits.
Wanaweza, yes. Ni faida gani ambayo mtu anaweza akaipata anapofanya kazi ya kujitolea?
Unajifunza kuhusu like watu labda kabla ya kujitolea, like hujui kabisa kuhusu watu, like unafanya kazi nao, na pia nadhani unajifunza kuhusu like wewe mwenyewe, like yeah, unajifunza kuhusu yourself. Yeah.
Mark, unataka kuongezea kitu?
Like ninapata nini baada ya kujitolea
Umejifunza nini katika kuweza kujitolea, na labda mtu mwingine ambaye atafanya kazi hiyo anaweza naye akajifunza kitu gani kutoka katika uzoefu?
Ah, aha. Okay, sawa sawa. Ninafikiri kwamba nimejifunza kwamba like nina nguvu zaidi ya nilifikiri kabla ya kukaa Tanzania kwa sababu katika Marekani nina umeme, maji yanatoka ndani, lakini nilihitaji kuchota maji mtoni na nilifikiri kabla ya kuja Tanzania sijaweza labda kumaliza miaka 2 maisha ya kijijini. Sasa baada ya kuja Tanzania naweza kufanya kila kitu.
Ni uzoefu ambao unaweza kukufanya ukaishi sehemu yoyote.
Ndio. Yeah.
Okay, kuna comment moja ambayo imeingia ya mwisho kwa sasa kabla tujaweza kufunga kipindi chetu. Anasema anaitwa Patrick Shus, anasema even myself I want to work with Peace Corps Volunteer. Asante sana kwa hamasa yako kuweza kufanya kazi na Peace Corps Volunteer na kuweza kutamani kufanya kazi nao. Inawezekana. Cha msingi ni kuwasiliana na Peace Corps Tanzania kupitia ukurasa wao wa Facebook, lakini pia vile vile unaweza ukatembelea ukurasa wao kupitia Twitter ama Instagram pia, Peace Corps Tanzania. Alafu utaweza kuwasiliana nao na kuweza kukutana moja kwa moja na wadau wanaohusika na kuweza kujua namna gani ya hatua za kufanya nao kazi. Asante sana kwako Eni pamoja na Patrick kwa kuweza kuungana nami katika siku hii ya leo.
Asante, asante sana.
Nashukuru sana kwa kuweza kuchangia uzoefu wenu pamoja nami kuweza kuzungumzia.
Aha.
Bila shaka huko nje mvua inanyonyesha bado.
Hata sisi.
Okay. Hata wewe?
Oh wait, nimekosea.
Asante sana kwa kujiunga nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa matangazo haya.
Hata mimi nimefurahi.
Naitwa Mohamed Vumbagu na leo tulikuwa tunazungumzia fursa za kujitolea kwa wafanyakazi wa Kimarekani. Tulikuwa tunaweka utani kidogo hapa kama mvua inanyonyesha, lakini ni mvua inanyesha. Asubuhi mvua ilinyesha, lakini si sasa. Asante sana Ana, na kwako wewe ambaye umetutegea sikio ama kutuangalia, na mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Asante.